Namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Sawa. Jana klabu ya Yanga ilifanya mambo makubwa kama kawaida yao, ni ushindi wa bao nyingi sana, goli 4-0. Kwako ule ushindi kwanza wa Yanga ni kawaida yao siku zote na mwendelezo wao ndio ule ule wa siku zote kama kawaida wanavyoendelea?
Sio kawaida yao.
Ila
Yanga hawa tunawafahamu kama nesi wa sindano, anatafuta mshipa tu wa kuchoma basi. Hangaiki kutafuta kitu kingine, ni mshipa achome, shughuli iendelee, dawa ifanye kazi.
kama nesi. Na maana gani?
Tunaona namna ambavyo timu yao imekuwa aggressive sana. Tumeona timu yao ilikuwa na speed, tumeona timu yao ilikuwa na reaction, tumeona timu yao ambayo inacheza strategic kwa mkakati, kwa mbinu, kujituma, uwezo, mapambano, ni kitu chote ambacho wanakifanya Young Africans, lakini kwa usahihi. Ndio maana nikasema hawa sasa ni nesi wa sindano, anatafuta mkono achome.
Sawa sawa.
Na ukitaka kubisha, tazama ushindi wao ulivyokuwa mfululizo. Ni mechi ya 15 jana. Katika mechi 15 walitoa sare mechi moja. Jana ilikuwa mechi ya 16.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Zilizopita wanashinda mechi 15, wanatoa sare mechi moja. Na sio ushindi tu, ushindi wa kikatili. Ushindi wa kuwatafutia watu ubaya. Young Africans sasa hivi ukicheza nao ni kuwatafutia watu ubaya. Kwa sababu ukicheza na Yanga mtatafutiana makosa ya kuona mmelogana. Ukicheza na Yanga mtaona mmepeana rushwa. Ukicheza na Yanga mtaona sijui watu hawajitumi. Siku hizi sasa hivi watu wamehamia kwenye rushwa. Mwanzo walikuwa wanasema GSM, sasa hivi unahamia kwenye rushwa.
Kwenye rushwa.
Lakini safari nyingine watu watakuja kufukuzana mpaka nchi, watachanganyana mpaka passport.
Kisa Yanga.
Sio kisa Yanga, ubora wa Yanga. Sio kisa Yanga, Yanga sio kisa. Ubora wa Young Africans na namna ambavyo wanacheza.
Ubora wao.
Na sio kwa bahati mbaya tunasema matukio yanaongoza. Sasa hivi idadi ya mabao yote inaongozwa na timu yao.
Yanga.
13 Mzize, 12 nani. Yaani ukichukua safu ya line, attacking lines ya Young Africans ina goli karibia 50.
Ndio.
Lakini timu zingine sio attacking lines, unachukua kama bustani kila kipande ndio unapata idadi ya mabao. Tafsiri yake ni kwamba timu yao imeimarika mno. Timu yao ipo katika mazingira mazuri ya kiushindani. Ile fluidity, wanashambulia kama kimiminika.
Sawa sawa.
Mtu aliyekunywa soda anaisikia mpaka tumboni.
Yanga.
Au mtu ambaye amekunywa anasema nini hizi? Maana tutataja pombe tuzitangaze bure hapa. Mtu amekunywa pombe kali, tui anaisikia mpaka kwenye maini.
Toba.
Ndivyo ambavyo Young Africans wamekuwa wakicheza. Ndio maana nikisema tunashindwa tuelezeje, isipokuwa tunapata muda wa kusifia zaidi, kwa sababu anachokifanya ni sifa. Yanga huwezi kuelezea, ila utawasifia tu, ndio kazi yetu sasa hivi.
Kwanga.
Wakicheza mechi ya Yanga tunabadilisha maneno kusifia tu, kwa sababu hawafanyi vibaya. Sasa
Sawa sawa.
jana ile dhahama,
Ndio.
Nobo anataka kusingiziwa tu.
Kwa maana
Nobo alivurugwa. Nobo kafanya key save na big save.
Sawa sawa.
Lakini mwamba ule alikuwa kama, kwa sababu wale tayari walikuwa wanasubiri kuona Fountain Gate hawa wataenda. Mbaya zaidi, mwalimu Robert Matano kwenye ule mchezo ni kama alikuja kucheza na Young Africans kama anacheza na Toto ya Mwanza.
Na kujipanga.
Anawachukulia timu ya kawaida. Dakika 10 za mwanzo mpaka 20 ulikuwa unaona huyu anaenda kudondokea pale. Yaani kama mtu anapata kizunguzungu afu unaamini ataendelea na safari. Sasa Fountain Gate walikuwa wanacheza kama mtu mwenye kizunguzungu.
Kumbe.
Tunaona namna ambavyo flow ya game yao. Kwa hivyo kuna namna ambavyo Young Africans wanacheza. Uwezi ukapata muda wa kuzungumza tofauti. Zaidi ya kila muda tukipewa mic tutakuwa tunarudia hayo hayo. Sasa hivi ni nesi wa sindano.
Sawa sawa.
Anachoma kwenye mishipa.
Tumzungumzie Chama. Mechi iliyopita kashinda goli nyingi tu. Na jana tumeona kapiga follow ndani. Je, tuseme kwamba siku hizi Chama ndo kawaka sasa hivi ama vipi?
Sio Chama kawaka, Chama ni mtunza bustani. We mpe maji tu akamwagie.
Nini? Chama?
Mtunza bustani. Mpe maji tu akamwagie. Mtunza bustani wewe ana tabu, mtafutie mpira wa maji na bomba akamwagie.
Ndo Chama wewe.
Ni mtunza bustani. Kwa hiyo wewe ukiamua kumleta saa 8 mchana atajua namna ya kumwagia. Ukimleta jioni, hiyo ni mtunza bustani. Chama ukimpa nafasi anakupa ubora wake. Na mara nyingi nilikuwa nikisema Chama Young Africans ubora wao wataupata kwa nafasi wanazompa. Akipata muda atakuonyesha alichokuwa nacho. Mechi ya juzi kafanya makubwa, jana kaingia kafanya makubwa. Sasa huyu ni mtunza bustani.
Chama.
Wewe mpe bomba, maji, ambie zana hizo kafanya kazi. Ndio Chama, kwa sababu ya ile quality ambayo yuko nayo. Na faida ya Young Africans ni kuwa na wachezaji bora ambao wanatokea benchi wanaingia kwenye timu. Ndio maana hawa tunawaonya sisi. Na mimi nimekuwa nikiwakumbusha Young Africans.
Sawa sawa.
Ubora wenu huu msije mkajichanganya dirisha dogo mkaleta utoto. Mkaanza kuona mtu kama Chama. Chama anatakiwa awepo, lete mtu mwingine combative. Kama unavyoona Madrid.
Sawa sawa.
Rodrigo akikaa nje, Mbappe yuko ndani.
Yupo ndani.
Ndio Chama. Chama akikaa nje, Azizi yuko ndani. Pacome akikaa ndani, Chama yuko nje.
Chuma chuma hiyo.
Chuma chuma. So chuma chuma. Wanakwenda hawa, wanakwambia wana Yanga kajiwe Fatuma.
Ukigonga mlango mpaka ndani huko. Kwa sababu ya hiyo quality waliona. Wako kama jiwe Fatuma hao, Young Africans.
Bora kusema kwenye matokeo haya wanaopata Yanga kila siku, matokeo ni mengi sana ambao wanapata uwanjani. Ni inahusiana na masuala ya wachezaji kuwa ni bora zaidi wengi.
Wana timu bora. Wana timu bora. Sasa hivi watu wanajificha, oh, hatukuona CAF Champions League. Tunazungumzia Young Africans NBC. NBC. Wana timu bora. Hawa NBC wana timu bora.
Yanga peke yao
Kwa maana ya. Sasa si ndio anaongoza ligi?
ndio wanaongoza.
Kwa alama moja nadhani mpaka Simba acheze mechi zake naye apate ushindi. Wana timu bora ya kuleta ushindani.
Yanga.
Yeah, hapa walipofikia ni ubora tu ambao unatofautisha Yanga na timu zingine. Na ndio maana mara nyingi kuzungumza Yanga mapungufu watu nashangaa. Tukikutana tena tuzungumzia bora mechi wamecheza hivi, mechi wamecheza vile, mechi ai wameshinda goli. Na ndio maana Yanga inapimwa na Yanga hiyo, itaja Yanga ya Gamondi, Yanga ya Sead Ramovic, si Yanga ya Mirudi, Yanga kwa Yanga, si ndio timu bora.
Kwa sasa hivi Yanga hii haina mpinzani.
Siwezi kuzungumza haina mpinzani kwa sababu ligi inaendelea, lakini inahitaji ipate mshindani kwa sababu yenyewe inashindana vizuri. Young Africans inabidi ipate mshindani.
Sawa sawa. Sasa Mzize goli 13. Kwako unamuonea wapi Mzize?
Ana nafasi kubwa ya kuwa mfungaji bora kwa sababu yuko kwenye timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi. Hata hivyo Yanga nao wana tatizo la nafasi. Jana nilikuwa nahesabu nafasi za kufunga zilikuwa karibu 17, anafunga goli 4.
Yanga.
Nao wana shida kwenye namna ya kuzitumia nafasi wanazotengeneza. Kwa hivyo ukiangalia kwa spidi yao ya kucheza na namna ya timu zetu zilivyo sio shindani sana, sitaona ajabu kama Mzize anaweza kawa bora zaidi. Sitaona ajabu kama atakuwa mfungaji bora, sitaona ajabu kwa sababu yuko kwenye timu ambayo inampa nafasi ya kufunga, anaweza kutengeneza nafasi za kufunga zipo, na uwezo wa kufunga wanao, haikamatiki. Kwa hiyo una hofu gani na mtu ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kufunga kwenye timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi? Sitaona ajabu. Lakini Mzize ni fahari yetu wa Tanzania.
Mzize.
Ni fahari yetu wa Tanzania. Tena kwa muda huu Yanga na Simba wote wamshangilie Mzize. Mzawa.
Kumbe.
Yanga na Simba wote tuungane kumshangilia Mzize.
Kwa maana
Hatuna mfungaji bora Mtanzania hapa muda mrefu kidogo, sio kama mnakumbuka.
ya nakumbuka.
Kwa sababu mara ya mwisho alikuwa Mayele. Mayele sio alikuwa na Ntibazonkiza. Sawa jamani. Baada ya hapo mwaka jana ndo yule Azizi.
Ndiye.
Kwa Yanga na Simba waungane kumshabikia Mzize kama Mtanzania, fahari yetu. Waache kabisa kushabikia mastraika wao kutoka timu zingine, washabikie mzawa huyu.
Kwa Mzize asifananisha.
Kiatu cha dhahabu kibaki kwa Mtanzania. Mzize aombewe na Yanga na Simba. Kwa maana kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora kibaki nyumbani. Aombewe. Si Mtanzania mwenzetu.
Simba umuombee Mzize kiatu kibaki.
Uzalendo ni Yanga na Simba kumwombea Mzize.
Ndio uzalendo.
Ndio uzalendo. Sisi tunataka uzalendo. Yanga na Simba wote wamuombee Mzize. Afunge magoli ya kutosha. Timu hiyo ina mwendelezo bora. Hicho ndio kitu cha kukiangalia.
Kwa inaweza ikawa Mzize anaweza akachukua kiatu.
Nadhani kwa mwendelezo huu na ninachokiona sio fiku na hilo likitokea. Sio fiku na hilo likitokea.
Wana wengi sasa hivi wamekuwa wakisema kwamba Ahoua anatakiwa achukue kiatu sio Mzize.
Sasa nani anaongoza kwa magoli na timu zinaendeleaje? Nafikiri unaweza kupata majibu kuona timu zote ziko katika mtiririko mzuri. Bila shaka.
Sawa sawa.
Asante.